Naam, sasa ni viwanjani. Jen, kazi ni kwako.
Asante sana Gabriel. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Kwa mara ya kwanza mkoa wa Kilimanjaro utakuwa wenyeji wa mashindano ya riadha ya Kilimanjaro International Airport Marathon iliyopangwa kufanyika Novemba 26 mwaka huu. Mwandishi wetu Gloria Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Mashindano ya riadha yamekuwa yakiandaliwa maeneo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kupata wachezaji wengi wa riadha ambao wataweza kuwakilisha nchi katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Safari hii mashindano mapya ya Kilimanjaro International Airport Marathon yatafanyika mkoani Kilimanjaro, ambapo katibu mkuu wa chama cha riadha wilaya ya Hai, Amani Kimaro, ameeleza juu ya mashindano hayo.
Uwanja wa kimataifa kuna watalii wengi wanakuja, wageni wengi wanakuja, lakini tumeona kwamba tukianzisha mbio ambayo ni kubwa sana kama itakavyozungumza baadaye, kwamba watakuja wageni wengi kutoka nchi mbalimbali. Wakija wageni wengi kutoka nchi mbalimbali, ina maana pato la uwanja litaongezeka. Hali kadhalika kipato cha watu wa Hai, wakazi wa Hai, watu watalala hoteli.
Kwa upande wake mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya ya Hai, Kunda Ndosi, amesema mashindano hayo ya kilomita 42, 21 na kilomita 5, ambapo katika kilomita 21 kuna zawadi pia za wanafunzi wa vyuo vikuu watakaoshiriki.
Kwenye upande wa wanavyuo, kuna wanavyuo vyuo vikuu hapa nchini tumewashirikisha, na hawa watu wa kawaida pia kwenye kilomita 21. Nikianza na wanavyuo, wanavyuo tumewachagua wanavyuo kama watano watakaojichukulia kitita cha shilingi, mshindi wa kwanza milioni 4, mshindi wa pili atachukua shilingi milioni 3, mshindi wa tatu atachukua shilingi milioni 2.5.
Mashindano hayo ni ya kimataifa, yatashirikisha wanariadha kutoka nchi mbalimbali, ambapo mshindi wa kilomita 42 atapata shilingi milioni 7, kilomita 21 mshindi atapata shilingi milioni 4 na kilomita 5 mshindi atapata shilingi 500,000 kwa wanawake na wanaume. Gloria Michael, TBC.